Bwana Dula, mambo vipi?
Kama kawa mzee.
Kwanza nikupe hongera za kufika hapa salama bin salimini.
Asante sana kaka.
Kwanza ni kitu gani ambacho unakiona sio special katika mashindano haya toka ameanza, ambao unakuwa katika mashindano mengine toka uyaone hujawahi kuyaona?
Kusema kweli ya mashindano na warembo hata taifa wenyewe hakuwagi hivi. Mimi ndio kitu ninachokiona.
Tofauti ni warembo.
Mimi naona zaidi warembo kuliko hata mpira, yani kwa mimi hapa. Kwa hiyo au nataka nikuongopee.
Na hizo story kwamba kuna watu wameondoka na wachumba ni kweli?
Mimi mwenyewe kijaga pesa ndogo peke yangu. Yaani hiyo ni kawaida kabisa. Kwa mimi nilikuwa na nia watu wengi wengi.
Kuna nia watu wengi wengi
Ndio shughuli zetu zinazotuleta huko.
kabisa kabisa.
Sawa Dula, leo finali Bad Nation na GSP, uko wapi wewe?
Bwana, mimi na support timu, lakini leo pia na support mchezaji. Narudia tena. Kitimu niko Bad Nation. Ila kuna mtu nimekuja kumtazama anaitwa Manzili Ozil. Huyo kiboko kabisa, captain wa timu ya GSP.
Sasa ikitokea Bad Nation imeifunga GSP inakuwaje?
Ikitokea
Bad Nation wamefunga GSP na ukiwa kama mshabiki wa Bad Nation afu
Bad Nation.
matokeo yote mimi kwangu sawa, kwa sababu narudia tena, Bad Nation nimekuja kuwashangilia. Ila mchezaji aliyenivutia kuja hapa kwenye finali niwe Manzili.
sasa mbona unaonekana kama mnafiki Dula, eh?
So unafiki mzee, mbona hiyo ipo? Mbona ni kawaida kabisa.
Sasa utakuwaje mguu pande?
Yaani kama unatoka kama unamnyima kisogo hivi.
Narudia tena, Bad Nation kuna ushirikina, mpira hakuna. Talent ipo GSP. Na kule GSP ndo anapatikana huyo Manzili Ozil. Ndio maana nasemaje, nimekuja kusupport hiyo Bad Nation, lakini mchezaji aliyenivutia kufika hapa ni Manzili.
Kwa vigezo gani unasema Bad Nation kuna ushirikina?
Hawana hamna mpira bwana wewe naye.
Kauli sio ya kwako ya kwanza kuisikia. Watu wengi wanasema uchawi uchawi.
Kuna mchezaji gani sasa pale?
Hapana.
Kwamba kufika hadi finali hivi ni uchawi uchawi.
Wangefikaje finali?
Si ndio huo ushirikina mzee? Kwani uamini makafara mzee wangu?
Mario mchawi kweli?
Alikiba juu mpira? Alikiba ilitokaje tokaje ile timu yao?
Brown.
Wewe unajua tokaje tokaje? Inakuingia akilini.
Kwani
Na ndo anzilisho
Yaani Alikiba na Mario nani mtu wa mpira?
Dula.
Alikiba.
Dula MC.
Sasa Alikiba na Mario mtu wa nani mtu wa mpira?
Dula.
Alikiba.
Tuwatoe basi wakina Ndaro na Ozo wale mataira, tufanye walikuwa wanachekesha. Achana nao. Sawa, kwenye timu wale tuwatoe kwenye mpira. Twende mwingine nani? Sholo. Sholo alikuwa na timu nzuri sana.
Hiyo ni ndo hapo kina Bad Nation imesikana wamefanyia kitu sana mpaka wametoka.
Nisikilize basi. Sholo ni mtu wa mpira. Sholo naonaga wanaendaga kwenye kuna sehemu wanazaga mpira huko nani? Uwanjani huko wapi wanapaita huko?
Mangolo.
Kuna Magomeni, kuna sehemu nyingine huku Mburahati. Yaani wanakuwa wanachezaga mechi zile za ma DJ wasanii. Yaani hawa watu wote watu wa mpira, lakini jinsi timu zao zilivyotoka toka mimi sijaelewa kiukweli.
Sawa, la lingine pia.
Lakini Dula unatoa nyimbo mpya, Mwiza anatoa nyimbo mpya, bwana, interview nyingi.
Nitoleeni unanga. Nitoleeni nanga niongee.
Unasema?
Nitoeni nanga niongee. Basi tu siwezi.
Na naona pale uko unasema kwamba mastaa unafanyia interview yenyewe kwamba ni star zaidi yake.
Sasa nanga na star gani nanga? Nanga si mchekeshaji. Yaani mchekeshaji hujui alivyokaa kama kando fulani anaongeza tu idadi. Yeah.
Sawa, tumemwona Sholo Mwamba ambaye amerepresent Singeli kwenye ligi hii. Lakini nyinyi waimbaji wa Singeli tujaona kina Meja Kunta, tumemwona Bad Nation. Nini hasa kuna utengano gani au kitu gani? Tulitegemea tuone mkishabikia Sholo kwenye ligi hii ndugu yangu.
Yaani utegemea muone Sholo Mwamba, Meja, Dula timu moja. Wewe nawe vitu vingine mbona kama haviwezekani? Au mnataka kuongopewa? Hata hivyo
Maana watu wanawalalamika mbona comedian hamjaonekana na vitu kama hivyo. Wamecheza leo timu ufunguzi mechi ya kwanza. Sasa kwa nyinyi Singeli, Sholo ameonekana kama jeshi la mtu mmoja tofauti na nyinyi wengine.
hamna. Wakati huu mchongo naanza, mimi sikuwepo kabisa da. Nilikuwa nimesafiri. Lakini wakati narudi njiani naona Alikiba na posti bana, tumebaki nafasi 5, baki 4, 3, 2, 1. Ndio kaona da basi.
Labda tungeona Dula Makabila naye umeleta timu yako kama Sholo.
Timu yangu ingekuwepo. Yaani timu yangu, yaani leo ingekuwa mnakuja kwenye finali ya timu yangu. Yeah.